Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, mbunge na waziri wetu wa ujenzi na uchukuzi, waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri wote mliopo, Mheshimiwa Dr. Yahya Nawanda, kaimu mkuu wa mkoa wa Shinyanga ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Simiyu, Comrade Mwakasuvi, mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa na mwakilishi wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa wakuu wa mikoa wote mliopo kutoka Tabora, kutoka Mwanza, Kigoma na Geita, waheshimiwa wabunge wote kiongozwa na mbunge mwenyeji, lakini pia wenye viti na wajumbe wa kamati za kudumu za Bunge, Mheshimiwa Balozi wa Uturuki hapa nchini, waheshimiwa wakuu wa wilaya, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu wote mliopo, waheshimiwa mabalozi wetu kule Uganda, Uturuki, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Burundi, na waheshimiwa mabalozi wanaowakilisha nchi zao hapa Tanzania. Natambua uwepo wa Profesa John Kondoro, mwenyekiti wa bodi ya Shirika la Reli Tanzania, viongozi wa Chama cha Mapinduzi mliopo, hususan mwenyekiti wa CCM mkoa wa Shinyanga na wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, viongozi wa vyama vingine vya siasa, waheshimiwa viongozi wa dini, wadau wote kutoka benki mbalimbali, management ya Shirika la Reli Tanzania wakiongozwa na Bwana Kadogosa, wananchi wote wa Isaka na maeneo jirani. Natambua pia nimeona bango la vijana wa Sungusungu, lakini pia kwaya ya Chuo cha Utumishi wa Umma, vijana wa kazi motomoto kutoka Simiyu na Serafina, ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Ndugu wananchi, kwanza napenda niungane na walionitangulia kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya sisi wote tuliofika hapa leo kushiriki hafla hii ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Isaka hadi Tabora chenye urefu wa kilomita 165. Lakini pili, napenda kukushukuru wewe Mheshimiwa Profesa Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, kwa kumwalika Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa mgeni rasmi katika tukio hili muhimu sana. Mheshimiwa Rais alipenda sana kujumuika nanyi wananchi katika kuweka jiwe la msingi la mradi huu, lakini kutokana na majukumu mengine ya kitaifa aliyonayo amenipa heshima kubwa ya kumwakilisha, nami ninamshukuru sana. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais yuko nje ya nchi akishiriki mkutano mkubwa wa kimataifa kuhusu uchumi duniani. Lakini Mheshimiwa Rais amenituma niwaambie Wanashinyanga kwamba nawapenda sana na anajipanga kuja kufanya ziara rasmi katika mkoa huu wa Shinyanga. Anachowaomba ni kwamba muendelee kuchapa kazi kama ilivyo kawaida yenu Wanashinyanga, lakini pia kuendelea kutunza amani katika mkoa huu na amani katika taifa letu. Lakini pia nikupongeze Mheshimiwa Waziri pamoja na watendaji wote wa wizara, bodi ya wakurugenzi management na wafanyakazi wa Shirika la Reli Tanzania, kwa kweli kwa juhudi za mfano mnazozifanya katika kusimamia ujenzi wa miradi mikubwa ya kimkakati ambayo inaendelea nchini kwetu, ikiwemo hii ya ujenzi wa reli ya kisasa pamoja na maboresho ya reli nyingine. Watanzania tunafurahia kuona ujenzi wa reli ya kisasa unaendelea vizuri na kwa kweli kutekeleza mradi huu mkubwa na wa mfano katika bara la Afrika. Tunawashukuru na kuwapongeza. Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru viongozi wetu wa dini kwa kuombea mkutano huu, lakini zaidi kwa kuendelea kuiombea nchi yetu na miradi hii mikubwa katika nchi yetu. Nawashukuru sana wananchi wote, mmekuja kushiriki tukio hili kwa wingi sana. Nimefurahi, mmenibariki sana. Mmenipa hamasa ya kurudi Shinyanga kesho. Lakini pia nimefurahi kusikia kwamba wapo vyama rafiki. Wapo wa vyama vingine, wapo hapa, wanaweza kusimama. Wale pale. Asanteni sana. Asanteni. Hili ndio linalotakiwa kwa mambo ya kitaifa yanayogusa maslahi ya wananchi wote. Ni vizuri sana Watanzania tukashikamana. Ingawa sina hakika sana kwa magoli haya ya Mama Samia ya kimayele mayele, sina hakika kama wataweza. Wataweza kweli? Ndugu wananchi na wageni waalikwa, serikali ya awamu ya sita imedhamiria kuwekeza kwenye sekta ya usafirishaji.